Bwana, karibu sana tuzungumze soka hapa Rafiki namba moja wa burudani na michezo. Leo niko na brother wangu hapa Hamis KABWE kwenye kijiwe chetu kama kawaida tunazungumza soka. Mimi Babu Ali nikiwa na Hamis KABWE, ni watatu ambaye pia unaweza kuachia comment yako hapo ikaa vizuri kabisa. Nyuma ya kamera yuko mwenzangu hapo AP Classic ambaye anahakikisha picha iko vizuri, na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kama bado hujasubscribe. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii J&R Mtita Unisex Saloon, Brand Hotel wanatupa udhamini mnene sana. Brother Hamis KABWE, shwari kabisa.
Shwari Babu Ali, kama kawaida.
Shwari kabisa bwana. Baada kama wiki moja hivi hatujaonana bwana.
Yeah, true. Imepita kama wiki moja hivi baada ya purukushani purukushani hapa saa sikukuu ya Disemba 9, sikukuu ya Uhuru. Kidogo naona kidogo tulikuwa kidogo tumepishana hapa katikati. Ila sio mbaya. Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda bwana. Mashabiki wa Simba bwana wamekutana leo. Mashabiki wametengeneza umoja. Najua bwana, mashabiki wa Simba mara nyingi hata tunapowahoji inaonekana kabisa kama kuna tofauti ambazo kunazo. Kuna watu wako upande huu, kuna watu wako upande huu. Lakini tunaona wamekutana kwa ajili ya kuweza kufanya jambo kuinusuru timu yao. Watu walikuwa against wengine na uongozi, wengine walikuwa upande huu, wengine upande huu, lakini wameamua kuungana. Shida unaiona wapi? Uongozi umekosea nini mpaka ile yote inatokea?
Kwanza niwapongeze mashabiki wa Simba. Niwapongeze mashabiki wa Simba kwa sababu ulikuwa ukiwasikiliza wewe mwenyewe unachanganyikiwa. Sasa jiuliza hawa wanataka nini? Ukimsikia Kisugu anasema vya kwake, ukimsikia GB anasema vya kwake. Sasa ukimsikia mara K Mziwanda naye vya kwake. Ukiwasikiza wale mashabiki ambao wana power kubwa yani ya kuzungumza, sijui Agi Simba naye anaposti mpaka anaposti na ndi kwaya. Sasa wajiuliza jamani, hawa wao wanafikiria nini? Kwa kuna eneo ulikuwa unaona kama vile hakuna umoja hivi. Yaani na wao walikuwa hawazungumzi lugha moja. Huwezi kujua nini ambacho wanachokitaka. Lakini kitendo cha kukutana hii leo kitawafanya wakae pamoja sasa wajadili, bwana, nini ambacho tunapaswa kukifanya kwa ajili ya kuushurutisha uongozi kuwa kitu kimoja, kufanya kitu ambacho kinaweza kikatufanya sasa tufurahie. Yaani huu umoja walouonyesha leo ulipaswa kuendelea kuwepo tangia miaka mitatu iliyopita kwa ajili ya kuendelea kushurutisha uongozi ufanye kile ambacho wao wanachokihitaji, na sio hawa wanasema hivi, hawa wanasema hivi. Ilifikia hatua wao kwa wao wanaanza kushutumiana. Yaani mashabiki kwa mashabiki, wao kwa wao wanaanza kushutumia, wewe chawa, wewe sijui nini, unalipwa na nini. Ile ilikuwa mbaya. Ilikuwa ni hata kama uongozi ulikuwa na matatizo, wanaona kabisa hao wenyewe hawaelewani. Kwa kuna eneo pia hata si hawezi kufanya nini kutukosoa. Lakini hivi sasa kitendo cha kukaa pamoja kuzungumza, nimeona Shabani Mpira Pesa sijui na yeye yule, kukaa pamoja ile kuzungumza ile na kufikisha ujumbe ambao wameukusudia kwa uongozi wa klabu, nafikiri ule ni ukurasa mpya. Umeona, watoke sasa na ajenda moja ambayo wataenda mpaka kwenye uongozi, watawaambia bwana, sisi mtaani tunakosa amani, watani wanatubaragaza, watani wanatutania sana, shida ni nini? Na uongozi nao uwasikilize. Yaani ukiona uongozi hauwezi kuwasikiliza mashabiki wao, huo uongozi ni batili, huo uongozi haufai kuwaongoza watu wengi. Simba ni klabu kubwa, klabu ambayo inaongoza watu wengi, wana hisia, wana mapenzi ya dhati. Hakuna pale shabiki anayelipwa kwa ajili ya kuishangilia Simba Sports Club. Hakuna. Ni kwa sababu ya mapenzi yao wao. Yaani mtu tu unaweza ukazaliwa, unazaliwa wewe unashabikia Yanga, unashabikia Simba, unashabikia Azam, unashabikia nani, sio vizuri. Kwa mapenzi yako wewe ulipo ufanye nini? Ndio mpira ulivyo. Kwa hiyo wale viongozi ambao wanakaa pale wao angalau hata wanafaidika kwa sababu si wanalipwa mishahara, wanalipwa fedha, inabidi wawaheshimu wale mashabiki. Kitendo cha kutowaheshimu wale mashabiki na kuendelea kufanya mambo mengi ya ovyo ovyo, kuifanya klabu iendelee kustruggle, ni kuendelea kuwaumiza wale. Yale mapenzi, ule umoja, mshikamano, utulivu na kukosekana kwenye klabu. Kwa hiyo kitu pekee ambacho mimi naweza nikaushauri uongozi wa Simba, ujumbe waliotuma mashabiki wa Simba leo Na ile press conference wameifanya pale ni kwamba wanahitaji klabu yao ifanye vizuri. Hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kikawapa furaha, kikawafanya mashabiki wa Simba wakaenjoy, wakayafurahia maisha hivi sasa kama Simba Sports Club kufanya vizuri. Simula vizuri. Wanajisikia wivu, wanaumia wanapoiona Young Africans inafanya vizuri. Wanajisikia wivu wanapoona Young Africans kadiri ya muda unavyozidi kwenda inazidi kukua. Wanaona viongozi wao wana utulivu, hakuna kelele, wakihitaji wachezaji wazuri wanapata, wanathaminiwa. Wale viongozi wapo karibu na mashabiki na wanachama, tofauti kabisa na baadhi ya viongozi wa Simba ambao wamekuwa hawapo karibu na hao wanachama, mashabiki, kuwasikiliza. Kwa hiyo ni ujumbe ambao wametuma na inabidi uongozi upokee positive, kwa sababu pia tuna kasumba moja, sio wa Afrika ama sio Tanzania. So unaona mashabiki wamejikusanya vile, wameita press conference vile, wanatoa yao ya moyoni. Kuna mashabiki wengine, kuna viongozi wengine wanakunja, hawapendi yani watu wazungumze ukweli, wazungumze yale ya moyoni, wazungumze kile ambacho kinachowaumiza. Hawapendi, wananuna. Badala ya kuichukulia ile issue positive na kuichukulia kwamba hawa watu wanaumia kwa mapenzi yao, hawajalazimishwa kuipenda Simba, lakini angalau wanachokifanya. Kuna watu wengine, watu wazima pale. Kaka, ile mechi ya Azam kuna video ilitoka, mzee mtu mzima analia. Kaka alitrend, mzee mtu mzima analia kwa sababu ya Simba kafungwa. Yule mzee inawezekana kwake alishawahi kugombana na mke wake, alishawahi kupata matatizo, hajawahi kulia, ila Simba ilimliza. Hayo ni mapenzi ambayo kiuhalisia viongozi wanapaswa kuyajua. Hawa watu wanaipenda hii klabu. Hawa watu inawezekana sawa walipi labda ada za wanachama, lakini mtu anatoa hela anakuja kuisupport klabu uwanjani. Kwa nini tusiwatendee vizuri hao watu ili wafanikiwe? Binafsi kwangu mimi nafikiri viongozi wanapaswa kuwa wamoja na wao, kama jinsi ambavyo walivyoonyesha leo mashabiki, kukaa chini, kuwasikiliza na kuandalia kitu kizuri kwa ajili ya kuweza kuirudisha Simba ambayo inaweza ikaja ikaperform kwenye level kubwa ambayo mashabiki wanaifikiria.
Kwa hiyo tutafsiri unaweza ukawa mwanzo mzuri wa Simba Sports.
Kwa mashabiki.
Hiyo kwa mashabiki.
Hiyo ni kwa mashabiki. Sasa kwa viongozi, hiyo sijui kama watapokeaje wao viongozi. Na nimekwambia kasumba sio Swahili wa Afrika na viongozi wa Kiswahili wao hawapendi kama vile watu kuja kusema vile hadharani ukweli, kuongea ukweli hadharani. Hawapendi. Umeona? Wao mara nyingi huwa wanapenda yani mkikaa mzungumze kinafiki kinafiki tu bila kuongea ukweli. Lakini kama vile inawezekana wakawa wamenuna. Wanawakasirikia, kuna baadhi ya watu pale wanakasirikia. Kuna kipindi fulani hapo mashabiki walikuwa wanaongea ukweli. Baadhi ya mashabiki wakafungiwa kama unakumbuka. Kisa ukweli tu walizungumza, wakafungiwa. Sasa kwa staili hiyo timu haiwezi kusurvive. Kwa hiyo kwa kuanzia na mfano mzuri, uongozi wa Simba uanzie kwa mashabiki leo. Kama wale mashabiki wanachama wamejikusanya, wamemaliza tofauti zao, wamezungumza, wametoa madukuduku yao, nimeona kina pasi milioni pale. Umeona? Kama wamekaa chini kweli wameamaliza, basi na uongozi unapaswa kufanya hivyo. Umeona? Ile ni klabu yao. Wakiendekeza nandi haya marumbano na nini, hawawezi kufika, kwa sababu kiukweli tunahitaji Simba strong, tunahitaji Young African strong, tunahitaji Azam strong, tunahitaji sijui Singida strong, tunahitaji timu zingine zote kina KMC ziwe strong, tupate ligi yenye ushindani, ligi ambayo ukiangalia hivi unasema yes, hii burudani, unajua nalipia mimi kifurushi changu kuangalia mechi, naangalia mechi kweli ya kiushindani, sio unaenda kuangalia maigizo, sababu kuna mechi zingine ni maigizo. Yani kuna mechi nyingine yani unajua kabisa kwamba hakutana Babu Wali labda na nani, mechi ishaisha. Na kweli unaenda kweli nandi uwanjani kama vile vile ambavyo voice na kweli ndio inaisha hivyo hivyo. Hata ushindani hauoni hata kidogo. Zipo mechi tunaziangalia hapa. Aenda kuangalia mechi zingine hizi za timu yenye level ya kati, tunaangalia mpaka unasikia hivi kweli hapa naangalia mpira ama naangalia kabumbu? Umeona? Kwa sababu unakuta sometimes mpira wa hovyo unachezwa. Hii ndio hadhi ya ligi kuu. Kwa hiyo tunahitaji hizo timu strong kuweza kuipata ligi bora. Sasa haianzii tu, yani haianzii tu uwanjani, inaanzia kwenye uongozi. Mnaishape vipi timu yenu, mnaitengeneza vipi timu yenu ili kuweza kupata hicho kilichokuwa bora.
So, na hichi ambacho walichokianzisha mashabiki wa Simba nafikiri ni sahihi, kinapaswa kuwa mfano wa kuigwa kwa viongozi. Wajaribu sasa kuhakikisha kwamba na wenyewe wanakaa chini, wanamaliza tofauti zao, wanawasupport hao watu. Basi hivyo watakuja kuwaumiza, watakuja kuumwa ugonjwa wa moyo.
Mashabiki sasa watafuta mchawi ni nani tu.
Na ndio iko hivyo kaka, hakuna mchawi mwingine zaidi ya matokeo mazuri. Yaani hata wataweza kutafuta labda watamzomea Mzee Mangungu, watamsema sijui labda nani Try Again labda ndio ana matatizo. Yes, inawezekana wakawa na matatizo. Watamsema labda Magori. Uongozi usipotafuta solution ya timu kufanya vizuri, wale mashabiki kila kukicha watakuwa wanaongea.
Wataka wapige dua bwana. Labda ambaye anajiona yeye sasa sio mkamilifu pale, yeye mwenyewe apite kushoto.
Alivyoona?
Inaweza kawa ni mikwala tu.
Sidhani kama inaweza ikanadi wala.
Ya huko tena.
Imefikia mpaka kwenye dua. Nimeona pale Albadili watu wanapiga dua. Nimeona Kisugu anataka achinje ngamia. Nikasema pale mashabiki walipofikia huko wamefikia pabaya sana. Watu wanataka wachinje ngamia, wapige Albadili. Sometimes unaweza ukahisi ni comedy hivi. Umeona, sometimes unaweza ukahisi ni comedy.
Watu wanaumia kweli.
Lakini watu wanaumia kweli. Yaani kile wanachokizungumza unajua unaweza ukaona kama ni comedy, lakini ukweli ni kwamba wanaumia. Yaani wanaongea yale maneno yote watu wazima wanaweza huyu mtu mzima anazungumzaje vitu vya namna hii? Lakini ukweli ni kwamba wanaumia. Sasa kule kuumia kwao ndio inabidi nandi sasa viongozi wasikie, wawasaidie. La sivyo wanaweza kuzungumza maneno mengine ya ajabu hapo, mwisho wa siku ikawa ni aibu.
Yes, hivyo ndivyo ambavyo leo nimemaliza na Miss KABWE, tumezungumza vingi sana vya soka. Comment yako ni ya msingi sana ukituachia hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 burudani na michezo. Bwana, nakaribisha sana leo pale J&R Mtita Unisex Saloon 2 kamili za asubuhi mpaka 4 kamili za usiku kila siku katika wiki tuko wazi, wala usiogope muonekano wa saluni hizi. Huduma ni bei nafuu kabisa. Utapata huduma mbalimbali na huduma hizi zote ni kwa bei nafuu, kama kunyoa mitindo yote ya nywele kwa wadada na wakaka kwa shilingi 2000 za Kitanzania, lakini utatoka kifahari kabisa. Huduma nyingine kama wale ambao wanapaka black, wanapaka wave, wanapaka bleach, lakini pia wale ambao wanafanya pedicure, manicure, steamer, scrub kwa bei nafuu kabisa. Tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex uweze kujionea huduma zetu, mandhari nzuri ya saluni zetu, lakini utaona pia pale vile ambavyo wahudumu wetu wakiwa wanatoa huduma. Karibu pendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.